Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutupa afya mpaka leo hii tunapata kuzungumza tena hapa.
Listi kubwa ya wasanii, lakini pia wananchi wanaamini wanaenda kushuhudia mchezo mzuri. Tusimame kwenye burudani. Wewe ni mmoja kati ambao utakuwa ni host wa show ya Mwananchi. Kitu gani special tukitegemee kutoka kwa Dacota tofauti na misimu minne ama mitano iliyopita?
Kwanza sitaki kutoa siri ya mchezo. Siri yangu ya nitachezaje, nitafanyaje, sitaki kutoa, ila niwaambie tu kutakuwa kuna surprise, tutatambulisha mtu, alafu mshakuona mimi naimba. Kwa hiyo pia utarajie kuona vitu kama hivyo. Nimeonyesha tu, lakini niseme kwamba sitaki kuahidi. Unajua mimi mwoga sana wa kutoa ahadi. Unajua unapokuwa umetoa ahadi, ikitokea jambo halijaenda vile ambavyo ile ahadi umeiahidi, kidogo unakuwa unatia wasiwasi katika watu, wanakuwa kukuamini wewe, inakuwa ni jambo linakuwa 50 kwa 50. Lakini ambacho mimi niwaambie tu, watafurahi, kwa sababu sifanyi hichi kitu kama vile kazi ya kulipwa, japo nalipwa pesa nyingi tu, sifikiri nakaa hapa nachukua hela ndogo, nachukua hela ya kutosha kutoka GSM. Lakini tu nikwambie, sifanyii kazi, sifanyii pesa, mimi nafanyia mapenzi. Mimi naipenda Yanga kuliko unavyofikiria. Yaani sijui, siwezi tu kuelezea kiasi gani ninavyoipenda Yanga, lakini fahamu tu mimi Yanga naipenda. We fahamu tu hivyo yani.
Tumeona misimu iliyopita wewe ndio ulimtambulisha Juma Shabani, Soda ya Bemba, ukatuletea Lomalisa, Valdese. Tena kuna Skudu wa Kadubela, huyo ndo mwamba wa mapiano. Lakini pia Mavokali yuko hapa naye mkali wa mapiano. Tutegemea kuna jina lolote kesho ambao wanayanga wataondoka nalo kwa Mkapa kuelekea majumbani mwao?
Ili mimi naliacha hewani, wabaki wao wasubiri kama litatokea ama halitotokea. Alafu kingine ambacho nimepata furaha kwa mara ya kwanza, nitahost show ambayo ndani itahusisha msanii ambaye mimi nimetoka kumpenda tu kwa nafsi yangu. Sijawahi kukutana naye, sijawahi kumuona ana kwa ana, lakini namna ambavyo sanaa yake ilianza kusambaa, mimi nilimpenda. Na uwezi amini, sanaa yake mimi nimeanza kuiona kutokea nje, sio kutokea hapa Tanzania. Na mpaka nikawa nahisi huyu ni msanii kutoka nchi ya nje, lakini kaimba Kiswahili. Lakini unajua tena mitandao sasa hivi dunia iko kiganjani, katika kupita pita hapa na pale ndio nikaja nikagundua Mtanzania. Si kwamba ameimba kwa lugha tofauti, hapana. Unajua katika ule wimbo wake kuna kipande kilitrendi sana, na hata wazungu, watu wa lugha zote wakawa wanakiimba. Si umeelewa? Mapo po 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 da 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 da. Niseme tu kwamba tumshukuru wa Tanzania Mwenyezi Mungu kwa sababu tunaendelea kuwa na hazina vijana wapya katika uga wa muziki wa hapa Kitanzania. Ni kijana ambaye anapata riziki kwa kutumia kipaji chake. Sijui umenielewa? Kwa hiyo mimi
Mavokali.
Hiyo watoto wabaya. Kwa hiyo mmenichomekea. Bwana nipige ni picha kwanza. Lazima yeye. Mdogo wangu, mimi naomba nikwambie ukweli kutoka sakafu ya moyo wangu. Kazi yako ni nzuri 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 nzuri. Na pia nikushauri tu, wewe ni kijana mdogo ambaye bado una muda mrefu kama Mungu akikupa uhai katika sanaa ambayo unaoifanya. Kwa hiyo heshimu watu, jipende, jijali, jiheshimu. Nikisema jiheshimu namaanisha kwamba matendo yako yawe ya discipline. Sisemi uvalie suruali kitovuni. Baki kuwa msanii, dress code zako za kisanii, muonekano wako wa kisanii, lakini kuwa na tabia njema. Huo ndio usia wangu. Mpende kila mtu, mthamini kila mtu, wewe kuwa huru. Si umeelewa? Utaona utakapoenda. Usidharau watu. Huwezi kuwafikia watu wote. Lakini na wengine ndugu zetu mna tabia, mtu akishakuwa maarufu unaanza oh, mimi nilisota na wote, hatuwezi kwenda pamoja, kuna wengine watabaki tu, ama uongo? Si unaona mimi nilisoma na Fidel Castro Cuba, yeye alikuwa rais wa Cuba, mimi nimebaki tu hapa muuza maneno. Mdogo wangu hongera sana, Mungu akubariki, na ninaomba Mungu anijalie kesho ikiwezekana, yani wakati wa kupanda wewe nikutambulishe mimi, niweke historia katika maisha yangu, hata siku nakufa nimeweza Kumtambulisha msanii ambaye ni chaguo langu.
Asante sana bro.
Hongera mdogo wangu.
Asante sana. Kesho basi, kesho na mimi naomba kabisa kiongozi mzima kesho bwana unitambulishe.
Big up. Inshallah.
Bro, na mimi nimefurahi sana kukuona.
Inshallah. Na mwanangu nitakupaka mafuta. Takupamba.
Dakota, kabla hujamaliza hapo, kuna sound check zinafanyika huko, unajisikiaje? Yaani ukisikia sound check zinafanyika unajisikiaje kuelekea siku ya kesho?
Yaani mwanangu, Wafaransa wanasema chair de poule, wazungu mnasema goosebump, sisi Waswahili tunasemaje vipele vya msisimko. Ndo ninavyojisikia. Alafu vitu viwili waga vinanichanganyaga nikiingia uwanjani. Saundi alafu watu. Yaani ukute dude limeitika. Tukisema watu wanaenda na wewe, na uzuri wa jambo bwana, ukiwa unaimba ama unaimbisha, basi watu wakikupokea ama watu wakikaa na kusikiliza, jambo zuri.
Dakota, huwa kuna ugumu kiasi gani au urahisi kiasi gani vile unafanya kazi kwanza kwenye timu ambayo unaipenda, alafu pili mbele ya crowd kubwa kama ile?
Cha kwanza niseme ndugu zangu, tusipende kufanya vitu kwa mazoea. Usipende kumuona Mavokali kwa sababu umekaa naye mtaani ama amepita pale umemuona ukaona kile anachokifanya wewe pia utaweza kukifanya. Tuheshimu nafasi za watu, tuheshimu vipawa vya sanaa ama vya matendo yote walivyopewa watu. Tujaribu kuheshimu hivyo. Wewe unacheza mpira wako na kuheshimu kwa mpira wako. Wewe daktari na kuheshimu kwa daktari yako. Wewe kameramani na kuheshimu kameramani, wewe mtangazaji, na sisi mahaipa ma MC, mtu heshimu. Mtu anaweza akawa amekaa nyumbani anachukulia jambo jepesi. Mwanangu, kuimba huku unakimbia, kuimba huku unacheza, kuimba perform, kwa sababu pale uperform kwa una perform unatumia nguvu. Sasa vitu viwili vinafanyika na sauti ikiwa inatoka, sio jambo jepesi. Mzee, huu uwanja ni kilomita mia, eti kilomita maana ni mita hivi na kuagamia kama mita 400 hivi kuzunguka zima sio. Sasa huu mimi naanza saa 2 asubuhi namaliza saa 12 jioni na hakuna kupoa. Piga hesabu unazunguka mara ngapi? Alafu uje uchanganue utengeneze upate kilomita. Unaweza kukuta baada ya show hapa mimi niko Morogoro.
Lakini kuna watu walihost show uwanja huu, baadaye tukaona sauti ika mtihani.
Ndo nasemaje, kila mtu abaki na talanta yake, sio jambo jepesi linalofanyikaga hapa. Wanaofanya ile jambo hapa si la kitoto. Ukitaka kuuliza hivyo, mtafute msanii ambaye aliperform hapa akapiga zile round au moja ama mbili, alafu akueleze hali inakuwaje. Mzee unakimbia, wakati huo huo unaimba ama unaongea. Make kuimba na kuongea ni kama vile tunafanana. Sijui umeelewa. Anatumia sauti ambayo inapita kwenye voice box call, inaingia kwenye mic, inasambaa kwenye speakers. Lakini panchi ya sauti ya kuongea, wanamuziki waulize inatengenezewa wapi? Sauti ya kuimba, ya kuongea kwa kuhutubia, kwa kuongea kwa sahi, kwa kupiga kwa kuongea kwa sauti kubwa, siku zote sauti huwa inatengenezewa hapa. Uongo mdogo wangu?
Kweli kabisa.
Uongo?
Kweli.
Sauti inatengenezewa hapa. Na ndio maana ukifanya hii kazi ukimaliza, lazima muscles za tumbo zote zinauma. Kaa ukifahamu hiyo.
Dakota. Katika matamasha yote ya wiki ya mwananchi ambayo wewe umekuwa ukihost, umekuwa nguvu ambayo unaanza nayo ndio unaomaliza nayo. Watanzania hata mimi pia natamani kujua maandalizi yanakuwaje kwenye kuhakikisha kwamba unalinda hicho ambacho uko nacho na unakitumia kwenye hizo show, yani passion ile. Namna gani wewe unaitunza na namna gani wewe unaiandaa kuelekea kwenye tamasha kama
Cha kwanza mimi niseme kwamba cha kwanza mazoezi. Mazoezi, si kwamba nakuwa nafanya mazoezi kwa sababu ya mwananchi, no. Lifestyle yangu mimi ni mtu wa mazoezi. Napenda sana mazoezi na ndo sehemu yangu ya maisha toka niko bado kijana mdogo sana. Kwa hiyo ndio maana unaona hali ya kukimbia sio nini hainisumbui, kwa sababu mimi hapa unaponiona na uwezo wa kukimbia kilomita 42.
Tungekutuma mlima Kilimanjaro ungefika kileleni, usingeishia njiani.
Mimi ningefika kwa sababu medali za kukimbia kilomita 21 na medali ya kukimbia kilomita 42 na sio moja. Umeona? Sema tu mbio za kilomita 42 watu tunazikataa kataa kwa sababu sio shughuli ya kitoto, lakini hizi 21, hizi marathoni zote kubwa za Tanzania hizi mimi nimeshiriki na medali ninazo. Kwa hiyo ndio maana unaona tukienda katika swala zima la pumzi, la ustahamilivu wa kufanya kazi kwa muda mrefu, alhamdulillah Mwenyezi Mungu amenijalia, na especially situmii vilevi vyovyote. Umeona kuna wengine huwa wanahisi na kuja hapa nimelewa, sio kweli, kwa sababu mimi na pombe ni maji na mafuta. Alafu pia ukija kibiologically, kidaktari, kuperform ukiwa umelewa ni hatari pia kwa afya yako, kwa sababu inakuwa inaenda speed zaidi ya pale ambapo ulikuwa katika hali ya kawaida, na ndio maana umeona hawaruhusu vilevi michezoni. Kwa hiyo huwezi kufanya vitu kama vile, ama sijui kuvuta. Huwezi mwanangu, hapa ni hesabu ya kifua chako. Sasa ukivuta unaharibu kifua, ukinywa pombe unaharibu pia.
Unajaa, unakuwa una alcohol kichwani, una mning'inio, una alcohol ndio ni kilevi. Sasa utafanya kazi na kilevi mzee, afu kazi ya kukimbia na kuongea huwezi. Kwa hiyo hapa siri ya mchezo huwa ni ndizi na soda nyeusi ambayo ina kutaja, nitakuwa nawatangaza, si umeelewa? Soda nyeusi ina utamu kidogo afu ina gesi sana. Ile inaongeza sukari mwilini, alafu kila ndizi inaongeza na yenyewe glucose. Ndizi pia unashiba, unapata nguvu. Ndo hicho. Sometimes ikitokea nikipata namua, ndo chakula changu. Na hiyo ni mpaka saa ngapi? Mpaka saa 12 ambayo tunamaliza shughuli hapa, ndo labda nitaenda VIP kule, ndo na mimi naenda kujiondomola, maana kule VIP waga balaa.
Asante.
Bwana, nashukuru sana. La mwisho nimalize, na waomba wananchi popote pale walipo katika Tanzania hii ambao wana mipango ya kuja, basi waje mapema. Hii ni sikukuu, hatujaja kuangalia mechi, tumekuja kusherehekea siku ya Yanga. Kama unavyosikia 77 88, sijui Mei nini Uhuru Day, sijui miaka hivyo. Na hii ni siku ya Yanga rasmi na imeandikwa, itaishi na kuishi kama unavyoona inaishi Christmas na Mei Mosi.